Naam, wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuiangazie asubuhi ya leo, na tabia yenyewe ni watu wa kutafuta visingizio. Kuna tabia watu wa kutafuta visingizio. Kwa mfano, sasa hivi wakati ambapo watu unapata mtu ako na deni la mtu, naam, lakini unapata kwamba saa hii utasikia hey, unajua sasa siwezi kulipa deni kwa sababu unajua hii mambo ya corona, inafanya siwezi lipa deni saa hii. Imagine hivyo ndio anaongea. Haya, na wakati fulani uliopita ulikuwa unasikia mwingine unamuuliza, deni langu utalipa lini? Akwambia ay. Unaona hizi nzige, wacha tumalizane na historia ya nzige, ndio utaona vile itakuwa. Na pale nyuma kabisa ulikuwa ukimuuliza deni akwambia, unajua historia ya BBI. Sasa BBI, nzige pamoja na corona na deni la wenyewe zina uhusiano gani? Tafadhali, dawa deni ni kulipa. Wacha kukwepa kulipa deni bana, hiyo ni tabia chwara zaidi. Ukiwa na deni la mtu, jikakamue, hata kama ni kidogo kidogo, hata kama ni kumwambia nitakulipa siku fulani, mwambie angalau mpangilio, mwambie saa hizi siko poa, lakini wacha tu angalau pale mbele itakuwa vyema. Lakini kutafuta visingizio, unajua saa hii, unajua saa hii, na saa hizo haina uhusiano na pale ambapo ulikuwa unasema napata pesa, ulikuwa unasema kuna check kwa bank. Check na corona zina uhusiano gani? Haya, tabia chwara zaidi. Kumbuka kusubscribe to my channel. Tabia chwara hiyo kama unayo, achana naye. Channel yangu ni Victor Mandala.